Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Neema ya Mungu ifunuliwe. 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na tarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ndio iko hivi. Hauwezi kuwa na imani kwa kile ambacho unakiona. Sijui mnanielewa? Biblia inasema kwamba ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Umeona? Kwa maana yake nikwambia John, kuwa na imani kwamba utafaulu. Haleluya. Maana yake nakwambia John, amini kile ambacho ukiona kwamba nitakufaulu. Sijui umeelewa? Kwa maana yake imani ndio iko hivyo. Na imani chanzo chake sio kuona sasa. Biblia inasema chanzo chake kufanya ni kusikia.
Nikusikia.
Umeona sana. Na kusikia unajua kwa nini? Neno la Kristo. Umeona sana. Kwa maana imani ndio iko hivi. Umeona sana. Nikwambia muamini Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba ni heri aaminie bila kuona, kama ambia Tomaso. Haleluya. Kwa hiyo maana yake imani haitaki wewe uone kwanza. Umeona sana. Watu wengi, Wakristo wengi ambao tuna hali fulani ya kuambia waamini, anataka kwanza aone ndipo aamini. Umeona sana. Hiyo kitu sio imani. Hapo umefanya kitu tunasema kwamba umeshuhudia, yaani umeshuhudia. Umeona sana. Ila imani ni hautumii kitu kinaitwa macho. Umeona sana. Mungu akwambia kwa majira fulani wakati huu utakuwa na mtoto. Umeona sana. Hauoni, hauna dalili. Kwa maana kuona sio kwamba unaona kama hapa kuna dalili. Yaani hauna dalili kabisa. Umeona sana. Kwa hiyo imani ndio iko hivyo. Imani. Sasa Paulo anakuambia idumu sasa hiyo imani. Haleluya. Sasa idumu hiyo imani. Hiyo hali ya kuwa na hakika mambo yasiyo. Sasa Paulo anakuambia cha kwanza kabisa idumu. Haleluya. Nadhani habari maana wangapi wamenielewa hapo.